Mtihani wako ni upi? Uolewe, tumbo lifungwe, hamna mtoto. Uolewe, mume abadilishwe, atoke kwenye ile mifumo ya zamani, abadilike. Uwe unafurahi, wengi wanafurahi mume akiwa yuko nyumbani, akirudi nyumbani, lakini wewe unafurahi mume akiondoka. Akitoka nje ndio unasema nafuu leo, ila unasubiri akija. Ukisikia tu sauti yake mbali unasema jamani, watoto kaeni makini humu ndani. Uolewe, mawifu wakupokee vizuri, lakini kwa muda mchache mabadiliko yaje. Waseme kaka, umepata mke au. Na wengine wasikose hofu, wanaongea kwa ujasiri. Mtihani uko. Kuna mahali ambako kuna pimwa. Kuna wakati ambao Mungu anataka ajitukuze yeye. Wakati hao wanakamatwa, Mungu hakuambia mimi niko pamoja na nyinyi, nendeni tu, waache wapeleke. Ni sana mtu aliye na mtu wake, wakija kumkamata, wewe nenda, mimi nakuja kukutoa. Wanipeleka polisi, wewe nenda, tutakuja kukutoa. Lakini hivyo haikuwa hivyo kwa Mungu. Wakati hao wanakamatwa, Mungu anatazama, anataka kuona wewe unayekamatwa au wewe unayetokewa, maamuzi yapi yanafanyika kwako. Haishi, vita ipo, wapambanaji wapo, wanaotaka kuona umeanguka wapo. Wako wanatupa maroho, wanatupa majini, wanatupa vitu, wanaenda kwa waganga, wanakesha, jina lako wanalo. Ameliandika kwenye karatasi, analo. Unamwona mtu anakuja nyumbani kwako kutembelea, analeta kupandikiza vitu vya ajabu. Lugha yake nzuri, sauti yake nzuri, lakini anakuja kupanda vitu. Wakati mwingine Mungu anataka kuona kwamba wewe utasimamaje.